Watu kadhaa wanahofiwa kufariki dunia kufuatia ghorofa kuporomoka mapema hii leo katika mtaa wa Kongo, kata Kariaokoo, Dar es Salaam. Akiongea alipofika katika eneo la tukio mchana wa leo, Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa ametoa pole kwa waathirika wote, huku akitoa maelekezo kwa mamlaka za uokoaji kuendelea kufanya kazi hiyo kwa kasi, ikiwemo kuwasogezea oxygen ili waweze kusaidiwa waliokwama chini ya kifusi.
Mheshimiwa Rais kadiri anavyotoa salamu za pole na anawahakikishia kwamba hivi na sisi wasaidizi wake tutahakikisha tunawajibika kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba hali hii inarejea. Baada ya kusema haya machache, niseme tu sasa kwamba leo hii tunaona ujenzi mpya. Ni vyema tukaimarisha ujenzi huu ili tusipate madhara kama haya. Ndugu wana Kariakoo, ndugu wa Tanzania, hebu tuendelee kuungana na watu wa uokozi wafanye kazi yao ili hatimaye tupate idadi kamili ya Watanzania, idadi kamili ya mali, hasara za mali, hasara za ambazo zimepata kwa binadamu wenzetu. Hiyo tutakuja kutoa taarifa na vyombo vya ulinzi. Asante sana, nawatakia kazi njema ya uokozi.
Tuendelee na kurasa. Watu 13 wamefariki kwa ugonjwa wa kipindupindu kati ya wagonjwa 1750 waliougua ugonjwa huo mkoani Simiyu, huku mkoa huo ukitajwa kuongoza kwa maambukizi ya ugonjwa huo. Hayo yameelezwa na mganga mkuu wa Simiyu Daktari Boniface Marwa mbele ya mkuu wa mkoa Kenani Kihongosi.
Mpaka sasa kwa ujumla tuna wagonjwa takribani 1750 na vifo 13. Shida kubwa katika mkoa wetu wa Simiyu sana sana ni upatikanaji wa maji pamoja na ukosefu wa vyoo.
Tanzania nzima mkoa ambao unaongoza kwa kipindupindu ni Simiyu. Tuna wilaya ziko 5. Wilaya inayoongoza kwa kipindupindu kwa sasa ni ya kwenu Itilima. Kuna muda serikali ikasema punguzeni kwenda kula kwenye sherehe, kwenye misiba, kuna ugonjwa, hamtaki kuelewa, mnasema sisi tutakula tu. Tumeenda mbali, RUWASA wanaweka dawa kwenye maji ya kunywa, yale ya visima. Dawa inayowekwa mle, yale maji yakishawekwa tu dawa, wananzengo hamtaki kuyatumia, mnasema yanapunguza nguvu za kiume. Kazi yenu ya kwanza mkajenge nini? Vyoo. Lakini huku mna mila, mnasema baba mkwe, mama mkwe, wakwe si wakamwana watakiwi kushare nini? Choo. Mnapata shida hii. Tuulizane hapa, nini tunakipata? Unakufa. Shida nini sasa? Maji tutakayochota kwa sasa kipindi hiki tuyachemshe ya kunywa, lakini chimbeni vyoo ili muwe salama. Cha tatu, mnaponawa tumieni maji ya kumimina hivi, msinawe pamoja watu 20, watu 10, mtapata maradhi.
Hili gonjwa hili, kwa nini tusitibiwe bure akionekana mtu ana gonjwa la nani la kipindupindu?
Tumalizie kurasa kwa hili. Kuelekea mwisho wa mwaka, kampuni ya mawasiliano Tigo Tanzania imetoa msaada wa vitu mbalimbali kwenye kituo cha Sinza maalum kilichopo Dar es Salaam chenye watoto zaidi ya 93. Akizungumza mara baada ya kutoa msaada huo, mkurugenzi wa Tigo Tanzania kanda ya Dar es Salaam Aidan Komba amesema kama Tigo Tanzania wanatambua umuhimu wa watu wenye uhitaji maalum na kuona kuna ulazima wa kurejesha kwa jamii ili kuendeleza ustawi mzuri katika jamii yetu.
Sisi kama kampuni tunatambua umuhimu wa watu wenye mahitaji maalum na tumeona kwamba sisi wenyewe katika kupata faida kama kampuni itakuwa si vizuri tukimaliza mwaka bila kurudisha fadhila kwa jamii ambayo tunaihudumia katika mambo ya mtandao na mambo mbalimbali. Kwa hiyo leo tumekuja hapa katika hichi kituo cha Sinza maalum kwa ajili ya kuwashika mkono walimu pamoja na watoto ambao wako katika hichi kituo. Kituo kina watoto zaidi ya 93 ambao wana mahitaji maalum, na sisi kampuni ya Tigo kwa mwaka huu tumejizatiti katika kuhakikisha tunatoa kwa jamii katika nyanja za elimu, afya na mazingira. Na katika elimu, katika kituo hichi cha Sinza maalum tumeleta vitu mbalimbali ambavyo watoto watavitumia.
Msaada waliotupatia kwa ajili ya watoto wetu wenye ulemavu wa akili. Kwa kweli msaada huu utawasaidia watoto kujimudu katika kufanya kazi zao za kila siku.